Hello guys, mko aje? Hope mko poa, hope mko salama. Pia mimi niko poa, niko salama. Saizi ni late night, ni kitu saa 5 na I thank God sababu tuko pamoja na nyinyi. And so guys, kitu ya kwanza, let me start by saying that acha Mungu apiganie Sara. Acha Mungu akuwe na yeye sababu guys, si rahisi Sara na condition yake. Sara ni mgeni pale, hakuna kitu anajua, ajui aanze wapi, ajui amalizie wapi. Sasa saizi guys, ni saa 5 usiku, msichana wa watu ametoka, anaenda kutafuta nyumba wapi? Ama alikuwa ameonyeshwa na Fredi mahali anaweza tafuta nyumba? Sababu guys, sidhani kama nitalala kama sijajua kama Sara amefika ama amepata nyumba, sababu yo. What a weekend family. Sasa Fredi na yeye ndiye huyo alipakwa dawa ya kumpoteza akili asikumbuke bibi yake, aamke tu hapo amwache. Yaani wachawi wako na kazi jameni. Yaani mchawi anajuanga kila aina ya dawa chenye inaweza fanya. Wanajua tukimguza na hii atatoka aende, tukimguza na hii atakuwa wazimu, tukimguza na hii ako hivi. Sasa Fredi anazunguka huko nje, sijui sasa anazunguka amekuwa wazimu, hatujui anazunguka akiwa aje, vitu kama hizo. And just like I said to the previous video before Fredi akuje kupotea, nilisema nikasema that they are holding the solution on their hands. Na what I meant is ni dhabihu tu. The moment wataamuka sasa waseme ni dhabihu tunatafuta, liwe liwalo usiku na mchana, tutakuwa kwa hii life, tutafute hiyo dhabihu. If kama guys watu waliweza kuchangia je more than 500,000 within one week, na hiyo pesa ilichangwa mpaka ikatosha. What about ya Fredi only 400? Sababu aliambiwa hii yake ya kumkinga ni lazima ikuwe more kuliko ya J. Ya J ilikuwa 300. Akaambiwa yake juu inahusika na familia ni lazima ikuwe 400. So I think 400 wakiwa wamejitolea na wakiwa willing, sababu ni venye bado hawajakuwa willing, ni venye bado hawako ready. The moment watakuwa ready waseme sasa ni kuitafuta, wataingia hiyo life bila aibu, bila kutaka kujua watu watasema nini, bila kutaka kujua tutatusiwa ama hatutatusiwa, but tuko hapa mtusaidie. Look at the condition now. Hakuna mtu mwenye anaweza saidia mwingine. Huyo mama hata hataki huyo naye sijui ameolewa huko ni Mkisii ama ni nini, huyo hata ndiye mchawi. Guys, huyo dem ndiye mchawi. Sababu huyo ndiye hataki kuona Sara kabisa, asikii kama anaweza ona Sara. Na huyo dem alikuwa amekaa mahali akiwa amejificha, haone kama kuna kitu Sara anaweza fanya. That way Sara ameenda kuamka hivi na yeye akajitokelezea. Sasa ni kwa giza, hata Sara mwenyewe haoni. Sara mwenyewe hata hajui ni nani, ni akina nani wamenizingira. Hata anaweza toka hivyo usikie wamemtokelezea na huko mbele. Okay, wamesema Sara akienda ndio watarudisha Fredi. Watamrudisha akitoka wapi? Ni venye walimpaka ndawa wakamwelekeza aende akakae kwa mboma fulani, ama watamrudisha akiwa wapi? Sara akitoka watamrudisha akiwa wapi? So it better Sara utoke uende ukakae kwa nyumba yenu Nairobi. Bwanako if kama atarudi to the normal senses atakuja. Sababu hata ukisema ukae hapo, ukae ukifurugana na hawa watu, wewe ndiye tu unafura kichwa bure. Wewe ndiye unaumia bure. Sababu kidogo kidogo wamekuja na unaweza lala huko wakakufanya kitu ingine mbaya. Ama hata wewe ukakuta wamekupaka hiyo ndawa ndio utoke tu hapo, waone tu umeenda tu. That is what evil people does.
Those people are so evil. I think hizo powers ziliwa attack, then na wao wakakuwa wako na evil spirit zao, so zikikutana hivi hakuna mtu mwenye hata ako na kare kakujirudia hata aulize kwa nini tunafanya hivi. Yani Sarah ametoka vita za Mombasa, kutoka vita za Mombasa hata hajakaa, ndiye huyo tena wameanza kupeleka kwenda kwao, nayo ni ile vita ingine mbaya guys. Oh my God, acha tu Mungu amsaidie, acha tu Mungu ampiganie, sababu sasa mahali imefika, wanajaribu kuseparatiwa in any way. Wale watu wanajaribu kutumia njia yoyote ile yenye watapata ama wataona that wameachana. That why unaona wakipewa hiyo separation ya kutumia madawa, wanafikiria huyu akienda hivyo huyu naye ataamka arudi kwao. Ni kama hata hawana akili ya kufikiria wako na nyumba Nairobi, Sarah ako na funguo, Sarah anajua everything. Hawana hiyo akili. Akili yao inawaambia tu ataamka haende. Hivyo ndivyo akili yao inawaambia, ataamka arudi kwao. Sarah na yeye ni mwerevu, anasema sitaki wazazi wangu wajue hivi. Na ni kweli anajaribu kufichilia bwanake. Hivyo ndivyo wanawake tunakufanga tu tukisema acha tujaribu kufichilia mtu, lakini ya Sarah nayo it is too much. It is too much. Umesikia ni mwerevu anasema that sitaki kuambia watu wa nyumbani juu wataniambia nitoke. Na ni kweli. Anajaribu kufichiria sababu anajua si bwanake ako na shida. Ni familia. Freddy is a nice person. Lakini sasa nayo familia imeinuka na wazimu zake. Acha Mungu awapiganie. Pastor Nancy, I thank you so much. Nasema asante juu nimekupigia tu direct hivyo kuniambia acha nimpigie, kuingia hapo nikakuta unapiga. So thank you so much pia. Mungu akubariki sana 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 tena zaidi. So guys, tuzidi kuombea hii familia. Tuzidi kuombea Freddy na Sarah, sababu Sarah amebeba stress mingi sana guys. Sasa nawapenda sana tena zaidi. I'm not going to make a very long video sababu mengi tumesikia pale kwa live. Isaia naye alichapwa kwa hospitali. Watu naona wakiuliza Isaia ako wapi? Isaia alichapwa ako hadi mahututi. Alichapwa mpaka akapelekwa hospitali akalazwa. Ndio huyo Freddy. Yaani kila mtu mwenye anapigania Sarah, kila mtu mwenye anaonekana ameshikilia Sarah, wanamuondoa. Acha tu Mungu abaki kupigania Sarah. Huyo tu ndiye hawezi ondolewa, huyo tu ndiye hawezi ambiwa usimpiganie. So guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.